Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Simba.
Okay.
Bwana Simba naona ameweza kuelekea Dubai.
Mm.
Bwana sasa hivi yuko kule kujiandaa na show yake ambayo alituambia ataifanya.
Siku ya kesho
Lakini vile vile baada ya kutoka pale ataelekea zake tena USA kwenda kuendelea na tour yake.
kama kawaida anatafuta pesa kwa anachoangalia ni pesa, kwamba huko napiga huko napiga huko napiga ratiba.
Unaweza kuona mwanaume anapambana.
Kwa mfano kesho atakuwa na show yake tarehe 21, tarehe 22 atakuwa na show, 23 atakuwa na, yaani maana yake ni mfululizo, hamna kupumzika. Unajua mwamba anaamua kupambana kutafuta pesa, anarudi baada ya mwezi wa 10 kuisha, anarudi nyumbani anapumzika kama mwezi mmoja wa 11, tarehe 18 mwezi wa 12 anaondoka kwenda Gambia kwa ajili ya show tena. Kwa hiyo ni mwamba jua
Mwanangu, inaonekana unafuatilia sana maisha yake ndugu.
sisi ndo maana kuwa mwandishi wa habari.
Unajua ratiba.
Mwandishi wa habari lazima unajua taifa nyingi. Sasa kama
Mbona mimi wangu sijuagi sana.
wewe si ufuatilie vitu, ndo maana wewe unafuatilia vitu vyako na labda unaingia kwa ambavyo vitu ambavyo unafuatiliaga, lakini ndo ratiba yake inavyosema hivyo. Tarehe 18 atakuja kupumzika mwezi wa 11 wote ule atakuwa nyumbani, 18 atakuwa Gambia kukinukisha tena kule.
Ndio.
Kwa hiyo ni mwamba ambaye anafanya kazi juu ya kazi, kitoke naingia hii, kitoke naingia hii, ni vizuri zaidi kwa sababu ndo kazi yake.
Ndio. Kweli. Diamond bwana, baada ya kufika kule naona ameweza kuandika huu ujumbe baada ya kuona watu wengi sana wanamshambulia kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni mtu fulani hivi ambaye mapenzi ameyatenga kwanza.
Okay, sasa hivi
Yani mtu fulani hivi ambaye Waswahili wanasema mapenzi ameyagaya.
ameweka pembeni kwanza.
Ameyaweka pembeni. So ameweza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kwamba focus on your work, kwamba bwana jitahidi sana kudili na kazi zako, jitahidi sana kushughulika na kazi zako.
Okay. Weka mtazamo kwenye kazi tu,
Anasema because kwa sababu matokeo yake siku zote ni positive.
huwa ni chanya.
Kwa sababu ukiweka sana nguvu kwenye kazi, matokeo yake siku zote waga ni chanya.
Yep.
Maana yake matokeo yake ni kufanikiwa.
Sawa sawa.
Anasema but if, lakini kama utafocus katika mahusiano ya kimapenzi, anasema matokeo yake siku zote waga ni negative, maanake kuanguka.
Okay.
Matokeo yake siku zote waga ni negative and disappointment, kwamba waga ni kuanguka na kukatishwa tamaa.
Sawa sawa. Na ukatisha tamaa.
Unajua zile, so ni kuanguka na kukatishwa tamaa.
Sawa sawa.
Anasema take it from lion, kwamba chukua hiyo kutoka kwa Simba, si kwa kifata.
Simba. Kutoka kwa Simba. Kwa manake
Tutakuwa narejelea
kwa mwamba anatushauri tufanye tu focus kwenye kazi kuliko kufocus unatumia nguvu yako kubwa sana kwenye mambo ya mahusiano, vitu ambavyo ni temporary, alafu mwisho wa siku mara nyingi watu ambao washatumia muda wao mwingi kwenye mahusiano, walio wengi historia inatuambia kwamba huwa wanafeli.
ya focus kwenye kazi.
Utasikia kwamba jamaa alikuwa na pesa alifilisiwa na wanawake, huyu alikuwa na pesa sababu ya mwanamke, huyu tatizo anapotembea vya kwa sababu ya wanawake, alishapigana na watu kwa sababu alikuwa anapigania mwanamke. Kwa hiyo mara nyingi outcomes za kuwa na concentrate kwenye mahusiano huwa ni madhara. Labda wewe tu na mpenzi mmoja, yani yenyewe sio mbaya, lakini sasa mahusiano tofauti tofauti, upo na huyu kesho ukaachana na ukachukua mwingine, maana mwisho wa siku unajikuta unayumba. Kwa hiyo mwamba amejifunza kitu kwa sababu yeye mwenyewe hayo maisha ameyaishi. Kwa hiyo amekuja kuona kipindi nipo na wanawake tofauti tofauti na sasa hivi ni ambapo niko single mwenyewe napambana kisha kivyangu vyangu, maisha ameona yako tofauti kabisa. Pesa napata ni tofauti na kipindi kile ambapo najifungia wiki mbili sina kina maspetu ndani nashindwa kufanya kazi kwa sababu ya mapenzi.
Unakosa show.
Anakosa show, yani unataka kwenda studio, unatarajia kwenda kufanya show, unasema hapana, siwezi kumwacha mwanamke wangu, anampenda sana. Kwa hiyo yeye mwenyewe anachukulia mfano ni miongoni mwa watu ambao waliteswa na mapenzi akajikuta anashindwa kufanya, yani anashindwa kupata pesa, anashindwa kupata maisha ambayo ni mazuri. Huenda angekuwa ameshatoboa toka zamani, hizi pesa alizonazo sasa hivi huenda angetoboa toka zamani, sema tu busy na wanawake.
Na inawezekana hata mameneja wake waliliona hilo. So nakumbuka maneno ambayo aliongea Babu Tale.
Daktari ya.
Anasema bwana, mimi simshauri kabisa Diamond kuoa. Yeye afanye tu kazi nipate hela na yeye apate hela. Anajua kwamba huyu dogo kwenye mapenzi hana nguvu.
Kwa mapenzi ni mdhaifu. Ya, ipo kabisa. Yaani kuna mtu kwenye mapenzi anakuwa, yani akili yote inahama, anakuwa na concentrate tu mambo ya mahusiano, yani hataki.
Lakini yale wanashika wapi? Mami, mimi sijawahi.
Inategemeana inategemeana pia. By the way inaweza kawa
Wanaosema wanawake sijui nini wanapoteza. Mimi najifikiria nakosa kabisa na mbona mimi sijawahi ku
inategemeana ndugu yangu. Alafu pia inategemeana pia nature yako upoje, labda ni mtu ambaye unachukulia kama yani ni kama tu part, ni sehemu tu ya maisha, lakini sitaki kuingia kivile, yani sio kwamba sio kila mtu lazima mapenzi yampeleke puta.
Kaneli
Kuna mtu ambaye anampeleka na kuna mtu pia ambaye anachukua tu ni kawaida, kama yani unajua kuna yule mwingine anasema mimi nina mpenzi wangu. Mungu akipenda tukaachana fresh, Mungu akisema tudumu fresh, yani yeye chochote kitakachotokea yuko sawa. Lakini kuna mwingine pia mpaka anashindwa kufanya kazi. Ndio maana leo unaenda hauendi kazini. Yani mpenzi wake anamwambia leo usiende kazini, naye anasema kweli mpenzi wangu akakataa. Anatafuta sababu, aseme bosi leo sitoingia kazini kwa sababu kuna dharura moja hapa. Kwa hiyo anatafuta sababu, kumbe mpenzi wake kamkanganya kwamba sasa sitaki uende kazini. Unajua zinajikuta sasa mambo mengine unakuwa unapoteza ambayo ni positive. Kwa hiyo Mondi anakushauri jifokasie kwenye kazi. Ndio maana hata juzi kati aliweza kuandika huwa anatamani kwenye mahusiano, lakini akikumbuka mambo mengine anasema tu bora Simba akili timamu na mwijia mwambia Simba jifokasie kwenye kazi upate maisha bora.
Nay wa Mitego aliweza kumkosoa Vunja Bei. Baada ya Vunja Bei kusema kwamba toa pesa kwa mwanamke.
Okay.
Toa pesa kwa mwanamke ili sijui usifanyefanyaje, sijui usidharauliwe, sijui usifanyefanyaje. Unajua wanaume tutoe pesa kwa wanawake.
Wanaume tutoe pesa zile.
Nay wa Mitego akaja akasema walikuwepo ni matajiri wapumbavu kama wewe, wauza nguo maarufu, lakini walikuwa na akili za kipumbavu kama wewe, walipotea.
Wauza nguo. Wauza nguo zaidi yako wewe. Sure. Kwa hiyo usijifanye unajua sana mambo ya mahusiano. Usijifanye unajua sana wanawake.
Wanawake hao ni hatari kumbe. Ndio hata maandiko matakatifu anakuambia ishi naye kwa akili.
Yeah, wewe
Yaani Mungu aliyewaumba mwenyewe anasema alitoa agizo kwa wanaume kwamba mwanaume ishi na mwanamke.
sina kwa akili. Nasema watu hawa kwa akili sana. Kwa hiyo usichukulie poa. Na kama umeagizwa hivyo alafu ukajifanya wewe ni mjuaji, mwisho wa siku akija kukuta usianze kulalamikia watu.
Hatari. Hatari hiyo.
Kwa hiyo ni bora ukafanya kitu sahihi kwa muda sahihi. Kama una focus kwenye kazi, basi focus kwanza kwenye kazi.
Huyu jamaa kuoa itamchukua muda sana.
Yeah.
Ni na kumchukua muda ni kwamba atakuwa na mpenzi lakini watachukua muda mrefu kusomana na nini. Yaani ili ajue kwamba huyu mwanamke hata kama nikishamweka ndani hatakuwa na effect kwenye kazi zangu.
Okay.
Hii hapo itamchukua muda sana na akija kupata mwanamke nadhani ataoa na kuoa mazima.
Yeah, kabisa. Atafanya hivyo.
Na kitoka kwenye usingo huu.
Anaweza akaja kuoa. Lakini pia asili unajua mara nyingi sisi kwa mfano mimi wazo kubwa ambalo linisukuma kuoa ni kuwa na familia, kupata watoto na mimi pia, kwa sababu nakuta umri umeenda afu siku zidi kwenda, afu mauti yenyewe muda wote unaweza kukuta, unaacha unaondoka duniani hujaacha hata jina lako linaendelezwa na mtu fulani.
Inawezekana akaja kuoa. Yeah.
Kwa hiyo unakuwa tu umebaki wewe kama wewe. Kwa hiyo natamani mimi kuoa kwa sababu ya kuwa na watoto. Sasa Mondi kama naye na mawazo kama ya kwangu, basi unaweza kushangaa sioe kabisa nikachukua miaka kadhaa, kwa sababu watoto wanao, mara unaweza kusikia matetesi mara kina Karen tena, unachanganyikiwa sasa.
Kwamba watoto wameshapata.
Watoto wanao kama anaoda yeye ni sita, ambao inaosemekana watoto sita, wanne ndio tunawafahamu sisi, lakini wale wawili anawafahamu yeye,
Kweli.
baba mzazi. Kwa hiyo kuoa inaweza kaja kuwa changamoto kwa muda huu.